Wasanii mbalimbali wameongea na E-Newz na kuonyesha masikitiko yao kufuatia kifo cha mwimbaji na mwigizaji mashuhuri duniani Whitney Houston aliyeaga dunia juzi akiwa kwenye hoteli ya Beverly Hills Hilton jijini Los Angeles, Marekani.
So for me, I'm just saddened by her death. We have lost one of the greatest singers in the world, and I choose to celebrate her life as compared to mourning her life, her death. One of my better songs is, I don't know what the title of the song is, but it goes like, I believe the children are our future. We teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside.
And there was a time there, yani juzi juzi, where she was coming back into music and all that, and I know I wasn't the only one who was like, yes, Whitney, go for it, go for it, you can get out of it, you can get back on top where you belong.
Nitakumbuka sana, there's a song ambayo like kama couple of songs ambazo alini-inspire na katika uimbaji, kwa sababu vile vile kwa sababu tumefanana kidogo majina. We always remember, we always love you. Alafu vile vile na the movie inaitwa The Bodyguard. It's very touching. Yeah.
Faisal Seguya maarufu kama Rabadaba ameacha kazi mpya na kwenda kwa jina la Tonsoloba sambamba na video yake bure kabisa katika mtandao kama zawadi kwa mashabiki wake. Tonsoloba ni kazi ambayo inaonekana kuwa kijembe kwa watu fulani katika tasnia ya muziki nchini Uganda, ambao Rabadaba anajaribu kuwaelezea kuwa hawawezi kufikia kiwango chake. Tonsoloba ni neno la Kiganda linalotumika kumshusha mtu thamani yake kwa kulinganisha nafasi aliyonayo katika jamii, na kwa tafsiri nyingine mwanamuziki huyu anawaambia mahasimu wake hawa ambao wameonyesha kuwalenga kuwa hawawezi kushindana naye. Haya, kazi kwako. Matokeo kamili ya chanzo cha kifo cha mwanamuziki Whitney Houston yanasemekana kuwa tayari, lakini hajatangazwa kwa sasa ili kutoa nafasi kwa vipimo na ripoti kuhusu aina ya sumu iliyokatisha uhai wake. Kwa mujibu wa taarifa, sababu ya kifo haiwezi kuthibitika bila ripoti hii muhimu inayoshughulikiwa kwa sasa, ambapo inakadiriwa kuchukua muda wa wiki 4 hadi 6 kukamilika. Kwa maana hiyo, taarifa kamili ya kifo cha nyota huyu itatangazwa baada ya wiki 6. Taarifa za kifo cha Whitney imewashtusha na kuwachanganya wengi, wakiwepo watu wake wa karibu kabisa kama vile mume wake wa zamani Bobby Brown, rafiki yake wa kiume Ray J, pamoja na binti yake Bobby mwenye umri wa miaka 18 ambaye hadi sasa yupo katika hali mbaya.
I got a feeling that tonight's gonna be a good life. Tonight's gonna be a good, good life. Yeah. This is Moses Radio alongside Weasel Manizo, Mangwea, and you are watching Channel 5.
Unaendelea kupata burudani hapa EastAfricaTV. Burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Vipi, weekend ilikuwa nzuri? Okay, ni Jumatatu tena, ni mimi Dominic Nyalifa. Endelea kutuma picha zako nzuri za Hala 5. Weka ishara vidole vitano, onyesha tabasamu lako zuri. Kumbuka kutuma kwenye email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Don't move and don't touch that dial. It's EastAfricaTV.